Ana kazi kubwa, isubiri tu ajiandae.
Mwache aisubiri tu, mwache aisubiri na wanakuja.
Kuna wanaosema kwamba Yanga wana kikosi kizuri kuliko Al Hilal kwa sababu Yanga kikosi chake kimekaa kwa muda mrefu, wakati Hilal wana kocha mpya, wana maingizo ya wachezaji wapya, kwa hiyo pengine inaweza ikampa advantage zaidi Nabi.
Ajiandae.
Na wanaozungumza hivyo kwa sababu hawaifuatilii Al Hilal. Yaani hicho ndo issue iko hapo, kwa sababu hii ni timu ambayo inajua jinsi gani ya kucheza mechi zote mbili, ugenini na nyumbani. Si wa disrespect Yanga hata siku moja, na waheshimu sana mabingwa wa Tanzania, wana wachezaji wakubwa kina Mayele, kina Khalid Aucho, lakini aina ya mpinzani ambao wanaenda kukutana nayo ni mpinzani ambaye pia ni anashikika, ni mkubwa pia, lakini aina ya kocha ambao anaenda kukutana naye pia ni mkubwa, amesha prove kwenye ngazi ya kombe hili la kimataifa kwa ngazi ya vilabu. Nazungumzia shirikisho akiwa na RS Berkane, alichokifanya hakuwa na njia rahisi Ibenge mpaka anaenda kufika fainali, na hakuwa pia na yale makombe ambayo ameshinda akiwa kule Morocco, hakuwa na njia rahisi. Kumbuka akakutana na Wydad Casablanca, bingwa wa kombe la bingwa Afrika msimu uliopita, akachukua lile kombe la mfalme. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua jinsi gani ya kucheza hizi mechi za knockouts. Wasiwasi wangu uko hapo. Unajua kuna timu unakutana nayo una relax, lakini kuna timu unakutana nayo kutokana na kocha aliyekuwepo kwenye timu unaanza kuwa na wasiwasi kwamba huyu kocha ni bingwa wa kucheza cheza hizi mechi za mtoano. Kwa wasiwasi wangu uko hapo. Ibenge uwepo wake kwenye kikosi cha Al Hilal na ile profile yake ya jinsi gani anavyocheza hizi mechi za knockouts, ndo wasiwasi wangu uko hapo kwa Nabi.